Ni matangazo hapa mji wa Nanyuki. Tumo katika hoteli ya MS Hotel hapa mjini Nanyuki, ni kaunti ya Laikipia, makala ikiwa ni Utepeni bila shaka, na ni matangazo ambayo yawajieni hewani moja kwa moja kupitia runinga ya Citizen na pia kupitia Radio Citizen. Tutakuwa na makala haya hadi saa 3. Ikifika saa 3 tutakuwa tumeelewa kabisa kaunti hii iko namna gani. Ni kaunti ambayo ina wapiga kura kama 250,000 hivi ambao wanawindwa na wale ambao wanagombea viti tofauti tofauti. Tumeona matangazo mengi sana ya kibiashara katika eneo hili, tumeona mabango mengi sana katika mji huu wa Nanyuki na viunga vyake, kila mmoja akijaribu kuchukua hizi siku zilizosalia kama 37 hivi kuona kama wapiga kura wataingia katika upande wake. Wakazi wa hapa Laikipia wameingia kwenye ukumbi huu, viongozi wanaowania viti tofauti tofauti wameingia kwenye ukumbi huu, na itakuwa ni majadiliano mazuri sana tupate kuelewa viongozi na tupate kuelewa pia wananchi wenyewe. Siko peke yangu na mwenzangu pia Nimrod.
Naam, asante sana Lincoln. Bila shaka mtazamaji, ni furaha yangu kukaribisha hapa katika mji wa Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Kama alivyosema mwenzangu, ni kaunti ambayo inatambulika kama kaunti nambari 31 hapa nchini Kenya. Tuna kaunti 47. Tumekita kambi hapa. Ni kaunti vile vile ambayo imevutia ama ina jamii chungu zima. Kuna jamii ya Gikuyu, kuna jamii ya Waturkana, kuna jamii kutoka Samburu, kuna jamii ya Rendile, Meru. Huwezi kukosa jamii ya Somali katika eneo kama hili, jamii za Kihindi na kadhalika, wote wakijumuika katika pilka zao za kila siku katika kaunti hii. Lakini kwa muda wa miaka 10, je, serikali za kaunti zimekuwa na faida kwa wakazi hawa? Zimekuwa serikali mbili, iliyotangulia ambayo iliongozwa na Joshua Irungu na hivi sasa ambayo imekuwa ikiongozwa na Ndiritu Muriithi. Wote wako kinyang'anyironi pamoja na viongozi ambao wameketi pale kwenye meza, wanasema high table, tayari kupokea maswali kutoka kwa wananchi. Lakini sitaki kuandika kwa mate na wino upo, nimkaribishe mwenzangu Josephat Odipo aweze kutuanzishia safu hii.
Naam, asante sana wenzangu Lincoln Njogu na Nimrod Taabu mlivyosema. Mwanzo kabisa, masuala yote ambayo yanaangaziwa hapa ni jinsi ya kumsaidia mwananchi. Malumbano yote ambayo yako nchini ni jinsi nani aliye na mwafaka mwema na anaweza kuweka azimio zuri na mwananchi. Na wananchi wamefika hapa bila shaka kwa wingi kuweza kuuliza maswali, kuelezea masuala yao mbalimbali, na wananchi vile vile waweze kutathmini yale yote ambayo yanaweza kuafikiwa na viongozi ikiwa wataweza kuwaeleza ni kipi watakachowafanyia, ili baada ya uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti wasije wakaanza kulalamika moja kwa moja kwamba hatukufanyiwa hili, hatukufanyiwa lile. Tuko hapa, viongozi wako hapa, wananchi wako hapa, tuweze kujua ni lipi ambalo wamewaandalia wananchi, wananchi wana yepi ambayo ni changamoto kubwa zaidi katika kaunti hii ya Laikipia. Moja kwa moja tunaanza na wananchi waweze kutuelezea ni masuala yapi ambayo ni changamoto kubwa zaidi kwao hapa Laikipia.
Kwa majina naitwa Joseph Mwinami Malala, mzaliwa upande wa Kakamega na mkaaji wa Nanyuki. Swali langu ni kwamba ningeomba viongozi wetu haswa sana kwa ajira kwa vijana. Ajira unapata ya kwamba wale ambao wanatoka sehemu mbalimbali za nchi hii kama upande wa magharibi, Western, hawapati ajira. Ningeomba ya kwamba mkuwe pia mnatutengea ile 30% ya watu makabila za kutoka mbali. Hiyo tu ndio swali langu. Asante.
Yes, habari ya wananchi. Mi jina yangu ni Solomon Matu, mi ni mkaaji wa hapa Nanyuki, na ile shinda tuko naye hapa Nanyuki ni mambo ya kampani moja iko hapa Nanyuki inaitwa Nawasco. Nawasco imekuwa ikituchaji shilingi 1,000, na si kusema ati ni kukataa kulipa maji, lakini baada ya kuwekewa bill after 14 days, baada ya wiki mbili unawekewa shilingi 1,000. Hiyo ni makosa, sababu hata ikiwa ni Kenya Power huaga inakukatia stima, alafu ukilipa unarudishio hiyo stima. Sasa zamani ilikuwa ukikosa kulipa maji inakatwa alafu unarudishiwa na shilingi 500. Sasa hii ni kitu waliweka na haikuwa na public participation.
Watu wengi sasa hapa Nanyuki wameumia na kumekuwa na uongozi, na hiyo uongozi hatuoni ikitusaidia. Kwa hivyo ningeuliza wale viongozi watakaoingia washughulikie masilahi ya wananchi, sababu wakati huu kuna shinda mingi sana. Sasa kaa juzi kuna mama alikuwa analilia hapo kwa Nawasco ati amewekewa shilingi 200 na amewekewa shilingi 1000 na bili yake ni ya 200. Hiyo ni makosa sana. Ningeuliza serikali itayokuja iangalie hii masilahi. Na ningeuliza former prime minister akiingia kwa uongozi arudishe BBI, sababu mambo ingine kama hayo itashughulikiwa. Asante sana.
Asante. Asante sana. Kwa majina naitwa Sanford Samuel Mwangi, mkaaji wa hapa Nanyuki, ama kwa jina lingine mkereketwa, mtetezi wa wananchi. Mimi kwamba niwashukuru zaidi wana Citizen ama Royal Media Services kwa kuja karibu na mwananchi, kwa sababu leo hii tutatoa maoni, tutauliza maswali, hata ingawa ninaona viongozi ambao wengi ambao tungeuliza maswali hawajaweza kufika hapa, na ni kwa sababu wanajua muda umefika. Kwanza ningependa kutoa hamasa kwa wananchi wa Laikipia. Sisi wana Laikipia tunataka amani, lakini hatutakuwa na amani kama viongozi wetu hawatatutendea vile ambavyo tuliwatarajia waweze kutufanyia. Juzi wakati ambapo Deputy President amekuja hapa Laikipia, hapa Nanyuki Central Park, kuliweza kutokea jambo ambalo ni la aibu kabisa. Manake viongozi wengine walileta viboko, silaha za kuweza kupigana. Je, mwananchi, mimi ningependa kuuliza ya kwamba si tuang'oe hao viongozi ambao wanaleta vurugu katika Laikipia. Kwa masikitiko, kijana mmoja alipigwa na kweli ako kaburini saa hizi tunapoongea hivyo. Kwa hivyo mimi ningeomba niwahamasishe wananchi wa Laikipia tuwe na siasa za amani. Pili, hapa Laikipia tuna shida nyingi chungu nzima, manake sisi tumeweza kuteseka zaidi. Mimi nina bahati kwa sababu wananchi hawa mnaowaona waliweza kuniappoint ama kuniselect niweze kuwakilisha kuangalia shida za hospitali kuu ya Nanyuki. Leo hii niwajulishe ya kwamba mimi na timu yangu hatukuweza kukubaliwa kuingia mle ndani ya wards kwa sababu tungetoa mambo mengi. Kwa hivyo kwa upande wa health, mi naona kabisa hii kaunti imefeli kabisa. Pili, tafadhali. Pili, niseme ya kwamba kazi kama gavana hafanyi, mtu wa kwanza kumtoa inastahili awe ni seneta, manake seneta ndiye ambaye ako na wajibu wa kufuatilia kama pesa za kaunti zinatumika. Kwa hivyo asubuhi na mapema na warai kwa unyenyekevu zaidi, mje tutoe seneta ambaye ako wakati huu, manake hajateta. Asanteni.